Hapo zamani za kale, askari mmoja alipatwa na changamoto kubwa. Alikuwa na majeraha makubwa katika mwili wake na nyuma yake alisimama simba mkali aliyekuwa tayari kumshambulia. Mbele yake kulikuwa na kitanzi ambacho tayari kilishachukua maisha ya wengi aliyowapenda, na kitanzi hicho kilikuwa kinasubiri kuchukua maisha yake pia. Zaidi ya hayo, alikuwa na safari ndefu mbele yake, safari ambayo hawezi kuikwepa. Akiwa amekata tamaa, askari huyo alijawa na huzuni na akaamua kukaa chini kwa kuwa hakujua kipi cha kufanya. Ghafla, mtu mwenye sura ya ukarimu na yenye nuru alitokea kama Khidri kutoka kwenye hadithi za kale. Mtu huyo alisema kumwambia askari, "Usikate tamaa, nina kinga kwa ajili yako. Ukiitumia vizuri, simba aliye nyuma yako atakuwa mpole na kitanzi kitageuka kuwa bembea. Pia nitakupa dawa mbili za kuponya majeraha yako na kuifanya ngozi yako iwe nzuri kama maua yanayochanua. Na hapa kuna tiketi itakayokuwezesha kusafiri safari ya mwaka mmoja kwa siku moja tu. Ikiwa huniamini, jaribu na ujionee mwenyewe." Askari aliamua kujaribu, na kwa mshangao mkubwa alishuhudia kila kitu kilichosemwa kilianza kutokea. Simba akawa mtulivu, majeraha yake yakaanza kupona na kitanzi kikageuka kuwa bembea. Baada ya muda kidogo tu, mtu mwingine akatokea. Huyu alikuwa na sura ya hila na tabasamu la udanganyifu. Mtu huyu alibeba vitu vingi vya kuvutia, picha nzuri, chakula kitamu na vilevi. "Rafiki," mtu huyu alisema, "sahau hayo yote, hebu tufurahie. Angalia hizi picha, kula hiki chakula kizuri na kunywa hiki kilevi. Unasema nini hivyo kwa sauti ya chini?" Askari akajibu, "Ni kinga." Yule mtu akasema, "Upuuzi, achana nayo, furahia maisha. Na hiyo dawa aliyoshika ni ya nini?" Askari akajibu, "Ni ya kuponya majeraha yangu." "Itupe mbali, mbona uko sawa tu? Hebu achana na hayo, tufurahie maisha." Pia alidhihaki tiketi ya askari na kumwambia, "Ichane hiyo, kwa nini usumbuke na safari wakati tunaweza kufurahia?" Askari alianza kushawishika, lakini kabla tu ya kutaka kukubali, sauti yenye mamlaka ilisikika ikisema, "Tahadhari, usidanganyike. Muulize huyo mtu hivi, je, unaweza kumtuliza simba aliye nyuma yangu? Unaweza kuondoa kitanzi kilicho mbele yangu? Unaweza kuponya majeraha yangu au kufuta safari yangu? Ikiwa huwezi, basi nyamaza." Alivyosikia hayo, askari alirudi kwenye hali yake ya kawaida na akamwachilia mbali yule aliyekuwa akimshawishi. Hadithi hii ni kama maisha yetu. Askari anatuwakilisha sisi binadamu. Simba anawakilisha kifo ambacho daima kinatufuata nyuma yetu. Kitanzi kinawakilisha utengano na wapendwa wetu. Kinga inawakilisha imani yetu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Dawa inawakilisha kumtumaini Mwenyezi Mungu na subira vinavyotuponya maumivu ya maisha. Tiketi inawakilisha swala na matendo mema ambayo hurahisisha safari yetu kuendea maisha ya baadaye.